Bongo Trendy TV.
Miongoni mwa producer ambao wana alama kubwa sana ma legacy katika muziki wetu wa Bongo Flava, basi Lizer hautoacha kumtaja. Ni miongoni mwa vizazi vipya ambavyo vinafanya poa zaidi kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka huu 2021, yani 2021, basi Lizer ana legacy katika muziki kwenye mix, lakini pia mabiti mbalimbali na hit nyingi ambazo ameweza kuzitengeneza. Nowadays pia ni hitmaker ngoma mpya Diamond Platnumz inaitwa Naanzaje. Sasa niko na Lizer napiga na story. Lizer, inakuwaje?
Shwari.
Kama naona umevaa kitu chenyewe dini.
Fresh. Yes, naona. Yeah.
Hii ndio CEO alituletea zawadi baada kutoka kule kwenye tuzo za BET na kuandaa albamu yake.
Yeah. Yeah.
Labda ulimuuliza shingapi zimekatika kwa cheni moja kama hiyo.
Yeah, bei najua lakini sitaki kusema bana, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu ukisema unaonekana kama huyu naye bana. Si unajua Watanzania wamezoea hivyo, kwa hiyo vitu vingine mtu unakaa kimya tu yeah.
Ila kibunda kimekatika so far.
Si unaona OG yenyewe. Yeah.
WCB Wasafi.
Yeah.
Hii kwako ina maana gani ama ina ishara gani kwako baada ya boss kukupa cheni kama hiyo?
Kwangu ina ishara ya upendo na ishara kwa kwamba bosi anaridhika na kazi nazozifanya, kwa hiyo mpaka mtu anaamua kukuletea zawadi na maana ana upendo na wewe na anaridhika na kile unachomfanyia pia.
Big time. Miongoni mwa producer ambao hawana mambo mengi, yani hawana complicated nyingi sana kwenye kuvaa, kwa very simple, ni kama utavaa cheni basi ni moja, zidi sana mbili. Kama utavaa line basi ni moja, ni haziko mbili. Ni kwamba haupendi ule utozi sana, unyamwezi mwingi.
Yeah, naweza nikasema hivyo, mimi sio mtu wa hivyo yani. Unavyoniona ndivyo nilivyo. Yeah.
Miongoni mwa story ambazo tunazisikia, ukienda kwa Lizer atakutreat kama yani kama anakujua, ni atuseme kwamba unaruhusu mazoea mapema, ni ile kwamba una level fulani ya kuwapokea watu kwamba wote mko sawa, kwamba wewe ni msanii lakini hata kama mtu wa kawaida una treat watu wako sawa, kwamba yani underground asijisi kwamba yeye ni mnyonge kwa sababu iko na Lizer. Yani uko peace. Hii peace imezalishwa na nini? Ukizingatia una jina kubwa sana, una legacy kubwa sana.
Cha kwanza naweza nikasema sina ulimbukeni wa ustar. Alafu kitu kingine naweza kusema ndivyo nilivyo. Yeah. Yes.
Jinsi wewe ulivyo. By the way, maisha ya ndoa yako vipi Lizer?
Fresh. Fresh kabisa.
Superstar uzingizingi kwenye ndoa.
Hamna. Hamna mtu unapojiingiza kwenye kitu fulani si inatakiwa ujue kabisa bwana kuna changamoto hizi na hizi na hizi na hizi, kwa hiyo umejipanga kukabiliana nazo. Yeah.
Kwa switch kwenye producer sana sana kuandaa mabeat back in the days. Unaandaa mabeat by the way, lakini nowadays kama ile sign yako imehama fulani hivi, tumehamia kwenye mixing. Utasikia mixing by Lizer. Ni kwamba mixing vipi nowadays, kwamba inalipa zaidi ya kutengeneza mabeat?
Kwangu ni kitu kimoja, yani vile ninavyofanya mixing au ninavyofanya beat, naona gharama hazipishani sana, zinacheza mle mle. Kwa hiyo sasa hivi nakuwa nafanya mixing nyingi kwa sababu hapa Tanzania ma sound engineer tupo wachache sana. Kwa hiyo unakuta kazi za mixing ni nyingi, kwa hiyo mtu unakosa hata muda wa kutengeneza beat unaukosa. Kwa hiyo unajikuta una kazi tu nyingi za mix, kwa hiyo huwezi kuacha kazi za watu afu unaanza tena kupata muda wa kutengeneza beat, kwa sababu production ya sasa hivi ni tofauti. Zamani msanii alikuwa anakuja, mnakaa mnatengeneza beat au mnafanya kazi ili wimbo upatikane, lakini sasa hivi ni tofauti. Producer unakaa mwenyewe unatafuta idea, unatengeneza, bado unaona itamfaa msanii fulani ndo bana humu unaweza kukaa, yani hivyo inabadilika. Kwa hiyo huo muda sometimes mimi naukosa kutokana na kazi nyingi za kufanya mixing, kwa hiyo nakosa mpaka muda wa kutengeneza beat binafsi.
Okay, big time. Tuseme nowadays kwamba Simba akishafanya collaboration kokote lazima sikio la Lizer lisikike, yani kwamba liwepo kwenye kusikia ile ngoma.
Yeah, kwa sababu naamini sikio langu pia naamini kazi yangu. Yeah.
Unaposikia sound ya The Mixing Killer kwako ina maana gani?
Ina maana gani? Ni rafiki yangu, ni producer mwenzangu, ni sound engineer mwenzangu, tunashirikiana, tunafahamiana, yani napenda kwa sababu Tanzania kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba tuna ma sound engineer wachache. So napenda wengine wakitokeza tokeza pia wanafanya kazi kama hizo, kwa hiyo ili na sisi mziki wetu mtu akisikiliza mziki anasikia una sound vizuri kama wenzetu. Yeah.
Kama wenzetu hapo hapo, unafikiri wenzetu wametuzidi wapi?
Wanachotuzidi ni kwa kuwa tuseme wao wametangulia, kwa hiyo na sisi tunajikongoja kidogo kidogo.
Big time. Miongoni mwa ngoma ambayo inafanya poa nowadays ni Naanzaje Diamond. Imetoka kwenye Jumapili actually. Jumapili ama Jumamosi, Jumapili niko right. Baada ya kutoka ile ngoma watu wengi wamejaribu kuzi competition fulani hivi na mabiti ya wasanii kutoka Kenya by the way, na kuna nyingine hapa hapa kibongo bongo. Kwako wewe ile umelichukuliaje?
Yani binafsi mimi kwa sababu na kama miaka 12 au 13 hivi nafanya hii kazi. Hivyo ni vitu ambavyo nimeshavizoea kwamba inapotoka kazi nzuri, yani lazima tuwe na maneno siku zote. Yani lazima kwa Tanzania yetu hii inapotoka kazi nzuri afu hususani ya msanii mkubwa kama Diamond, haiwezi kukosa maneno. Alafu pia unasema labda watu wanafananisha, sijui wanafananisha na nini labda. Ili
Kuna page moja ya Udaku ambayo siwezi kuitaja, ilichukua ngoma Diamond by the way, ikachukua na msanii mmoja kutoka Kenya, wakajaribu kuziweka zinavyoanza kwenye intro na ya Diamond inavyoanza. Kwa sikio langu mimi naona zina tofauti by the way. Hata kama labda muziki unajua kuna vitu ambavyo kama vinashiriki kama vinafanana fanana fulani kwenye muziki, tuna melody sometimes waga zinaingiliana. Sasa kwa watu kama vile kwa ku comment kwamba bwana itakuwa ni control C plus na control V.
hapana, mimi si maybe labda ingekuwa kazi za mbele huko, lakini Kenya hapana. Kenya hapana, ni siwezi kukaa tena na uproducer wangu, yani miaka yangu yote nimefanya kazi afu basi sisi ni Tanzania, sisi ni wakubwa kuliko Kenya, hilo linajulikana. Kwa hiyo siwezi kukaa eti naanza kusikiliza tena Mkenya kafanya nini afu na mimi nifanye hivyo, hapana. Kwa sababu ukiangalia zile nyimbo, kwanza naweza nikasema kwa hapa Tanzania, niseme mimi naweza nikawa nilianza kufanya mziki wa aina ile, japo sio yani mziki wa aina ile, nikichukulia wimbo wa Te Amo wa Rayvanny, afu ukaja mwingine ni upi yule, sijui kuna mwingine sijui unaitwaje, jina linanitoka kwa sababu si unajua nafanya kazi nyingi. Kwa nyimbo mbili za Rayvanny, wimbo wa Rayvanny na Zuchu na wimbo wa Rayvanny na nani ameimba sijui na jamaa. Yeah. Ukiangalia ni nyimbo design ile. Kwa hiyo ukisema mimi nimesikiliza pale tena unakuwa unanikosea, kwa sababu labda tuseme wao walinisikiliza mimi. Yeah, kwa sababu nyimbo zangu ni ndo zilizoanza kutoka za design ile. Na mziki ule ni mziki wa Kilatini. Yeah, ni mziki wa Kilatini, ni reggaeton kizomba, kwa hiyo ni aina ya mziki. Kwa hiyo mimi siwezi nikisikia mtu kafanya vile siwezi kucomplain, au labda ningesikia ile nyimbo afu nianze kucomplain kani copy kani copy, hapana, kwa sababu najua kwenye mziki kuna aina ya mziki. Hata dance pia kuna aina ya dance. Unaona, kwa mtu ana dance style fulani, mtu mwingine tena akitaka kudance ile style lazima atafuata njia zile zinazotakiwa, si ndio? Kwa hiyo na mziki pia uko hivyo, ndio maana unakuta kuna reggae ukisikia kuna vitu lazima vifanane. Ndio kama sasa hivi Wasauzi wana amapiano beat ni kitu kile kile tu, vinavyobadilika ni vitu vichache. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu cha kucomplain sana, kwa sababu ni kawaida, ni general tu zinafanana hivyo kawaida, kama zuku, raga, sijui nini, hip hop, yani trap, yani hivyo.
Yes, kwa upande wako kama producers wana kimtindo ama kibinadamu waga na kata by the way.
Ukiwa hujazoea itakukata, lakini ukiwa ushazoea utaona kawaida tu. Yeah.
Na waga unatembeleaga hizo page ambazo labda zinafananisha vitu kama hivyo.
Labda nikute labda pale mtu kanitagi ndo nitaingia niangalie ni nini. By the way kuna tagi kadhaa ambazo nimeziona nikawa naingia naangalia, nacheka tu. Kwa sababu kama nilivyojibu yani ndio hivyo.
Okay. Unafikiri kuna haja ya Tanzania kuelimishwa juu ya kufuatilia muziki kiundani labda?
Ni kama nilivyosema tunajikongoja kidogo kidogo, ipo siku tu watakuwa wanaelewa. Umeelewa? Yani siku zinavyoenda watakuwa wanaelewa, kumbe hivi, kumbe hivi, kumbe hivi. Hivyo.
Miongoni mwa comment ambazo zilikuwa zinakuja kwenye hii miezi miwili ni kuhusu muziki wa mapiano. By the way, tumeona wasanii wengi wakifanya mapiano, lakini pia producer wengi wakifanya mapiano. Lakini kuna comment moja ya Nchakali aliweza kusema ilikuja Kwaito, Wabongo tukaenda Kwaito. Kuna mziki wa zamani kidogo uliimbwa nao wale ma legend wakapiga ule mziki. Imekuwaje nowadays mapiano ndio inaonekana kama watu mziki kama sasa hivi watu hawana mziki? Waliweza kuona hiyo kauli?
Nachoweza kusema bana, unajua sasa hivi mziki ni kwanza soko ndo linakuwa linaendesha wasanii. Yaani ndo soko ndo linaendesha mziki. Unaangalia sasa hivi kuna watu wanahitaji nini? Kitu gani ambacho watu wanahitaji? Kama sasa hivi watu wanahitaji mapiano, ndugu yangu utafanyeje? Inabidi na wewe uwape watu wanachokitaka. Sio tena zinapigwa mapiano pale kwenye playlist alafu na wewe haumo. Inakuwa ni kichekesho. Kwa hiyo wasanii wanachokifanya na wao wanajitahidi wawe katika playlist za kwenye club pia, club, nyimbo zinapopigwa, kwa sababu sasa hivi ukiingia club ndugu yangu ni ya mapiano. Sasa kama una wimbo wa design hiyo ina maana wimbo, yani wimbo wako hauchezwi pale. Kwa hiyo inabidi na wewe uforce ili na wewe uingie katika ile list pale. Kwa hiyo hicho yani kwa ujumla ni soko ndo linaloendesha wasanii kwamba kitu gani ambacho kinatakiwa kwa sasa. Umeona? Alafu kwa mimi ninavyojua ni Afrika tu. Bado tuko ni Afrika, labda tungesema ni mziki wa Marekani kule, lakini bado tuko ni Afrika, mle mle Afrika kitu kimoja mimi ninavyoona. Kwa hiyo sioni ubaya wote, sio kwamba eti watu hawawezi tuseme, yani Bongo Flava ni Bongo Flava. Kinachofanya mziki uwe Bongo Flava ni ile lugha, sio upigaji, ni ile maneno, lugha gani ni Kiswahili, hivyo mimi ndo ninavyoona.
Oh, speak about hapo hapo, tumeona mapiano zikifanya poa zaidi na miongoni mwa mapiano ambazo zinaingia Billboard ni hata za kibongo bongo. Tumeona hiyo demo ni mapiano ambayo naweza kusema imeingia katika listi. Sometimes hata kuna ngoma za mapiano ambazo kwa wazidi wa South Africa wenyewe kwenye listi. Sasa hivi kwako wewe ukitoa hiyo mapiano ipi bora kwako?
Kitoa nikiachana na hiyo
Hiyo hapa Tanzania ipi ni bora?
ya Damian Soul.
Baba Levo alisema mapiano ziko tatu tu, ukitoa Diamond inafuatia kwake.
Mimi nimezungumza kwa upande wangu. Yeah.
Lakini unaona kwake pia ni kali kwa upande wako.
Yeah.
Unapendezwa na asilimia ngapi unapoona wasanii wanajibishana kwenye mitandao ya Instagram?
Kama majibizano yana faida ni vizuri, lakini kama hayana faida yoyote haina maana. Yeah.
Ikitokea labda mtu wa upande wote ule ambao labda si karibu ama si yani ambaye hahusiani na record label ambao unafanya kazi au let's say na watu ambao wanakuzunguka, labda label ambayo haina mahusiano mazuri na sehemu ambayo upo, ufanye nao kazi, milango iko wazi kufanya kazi na Lizer?
Binafsi ofisini kwangu au kazini kwangu,
Speak about ile general kwamba ni kwa ujumla moja kwa moja ni kwamba,
naanzia hapo nipo kwamba ofisini kwangu, kazini kwangu sijakatazwa kufanya kazi kwamba bana hawa watu hatuko sawa nao hivi ni hapana, sijakatazwa, lakini mi mtu mzima, right? Kwa hiyo kiutu uzima wangu pia nafikiria kwamba nawaza ile kibinadamu kwamba bana huyu labda kuna matatizo na huyu, kiakili tu ya kawaida kwamba nafikiria nikifanya kazi hapa huyu atapenda, hatopenda. Kwa hiyo inabidi mtu mwenyewe unajiongeza sasa. Nadhani hapo jibu la jibu umeshapata. Yeah.
lakini still kuna baadhi wa hizi team pembeni pembeni, labda Kings labda na Konde wanakuchekigi.
Hapana. Yeah.
Upande wa WCB tunafahamu mtu ukiwa unafanya kazi na ile general na watu mbalimbali kwamba let's say waga wanasema ina faida zaidi kwa sababu unafanya kazi na msanii aina yoyote kuliko kukaa sehemu moja. Kwako wewe umeona athari zozote labda za kukaa upande mmoja labda katika record label ambao upo?
Basi kila kitu kina uzuri na kina ubaya wake, kila kitu hapa duniani. Kwa hiyo hiyo pia ina uzuri wake na ina ubaya wake. Yeah. Ubaya wake ndio ile kwamba we mtu unafanya tu kazi zako, lakini watu lazima watakujumlisha kwenye hizo beef pia nini nini nini. Unaona, kwa hiyo kuna vitu pia unakosa. Kwa hiyo hizo ndo niseme ni ndo ubaya wake huo. Yeah.
Isha kutokea sehemu labda ukaenda mtu akakuona Lizer akakujumlisha kwenye mabifu labda ya makampuni yenu. Yaani mtu akakujumlisha, bwana Lizer si mtu wa kule bwana, hivi.
Sana tu. Mara nyingi tu, yani kuna hata nyimbo nafanya za wasanii tu wa kawaida, sio WCB, lakini ile nikiweka tu ile logo yangu,
Lizer.
nikiweka tu ile nakuta wanasema tucheze, labda mkaitoe hii logo sehemu baadhi ya redio.
Kwa hata logo ile, yani ile sign tu ya hiyo Lizer.
Yani nikishaweka tu ile ya Lizer pale, msanii anamwambia wimbo mzuri lakini hii jina ndo tatizo hapa, kaitoe labda hii jina.
Sasa kija kutolewa ngoma ya chezo.
Yani hivyo. Kwa hiyo kama nilivyosema ndo ubaya wake huko, kuna vitu unakuta unajumlishwa na wewe unakuwa katika mlolongo huo.
Nafasi yako kwenye upande wa international nowadays nafikiri ni kubwa baba. Tutoka zamani kubwa tu, wakina David unakufahamu, wakina nani, kazi kubwa ambazo umefanya. Vipi kazi zinakuja wa Nigeria sometimes wana booking kwako kama sisi tunavyoenda ku booking kwao?
Wapo baadhi, lakini sio wale big ambao tunaowajua. Wapo wengine ambao bado na wao sio wakubwa sana. Yeah, wakubwa ni wachache ambao wana hivyo, wana request nini mtu kufanyiwa kazi, vitu kama hivyo.
Sana sana wana request kwenye nini? Kwenye upande wa mix, mwa tunafahamu Nigeria wametuzidi kidogo kwenye mix.
Kwa mfano kwa sasa hivi kwenye mixing kuna ambao wana request wengi, ila wengi producer.
Wow.
Yeah, ni producer, unakuta kwa sababu sasa hivi dunia sasa hivi maproducer ni wengi kuliko ma sound engineer. Kwa hiyo wengi ambao wana request sasa hivi ni maproducer wakubwa tu wa Nigeria.
Anaomba ufanye mix.
Ya kwamba bana kuna ngoma ya msanii wangu hapa anahitaji unipitishe mkono wako hivi, vitu kama hivyo.
Na kibunda nakupa fresh.
Yeah, fresh kabisa.
Sasa hapa kwenye mixing bana, mimi waga najiulizaga mixing hasa kama lugha mtu aimba hata Kimakonde, yani inakuwaje kwenye mixing?
Sasa mixing si unachokisikia tu.
Oh.
Sio kwamba mpaka uelewe. Mixing ni unachokisikia, kwa sababu hata vinanda sio kwamba vina play maneno, vina play melody. Kwa hiyo unaona unachokisikia kwa mtu anavyoimba ni melody tu, hata kama usikii lugha. Kwa hiyo hivyo.
Yaani sauti iko clear na kila kitu kiko.
Wewe unavyosikia tu.
Turudi upande back in the days kidogo, tugusie gusie. Uliandaliwa beef by the way na mashabiki wako wakisikia saini yako na istukiza wasema inakuwaje kwaje. Kuna baadhi ya platform za kwenye mitandao zijaribu kuandaa mabeef. Nafikiri unafahamu hilo viji beef fulani hivi. Ile kwa kweli ilikuwa inakukata kinamna gani kwenye kazi?
By the way sometime inakata, lakini ukirudi nyuma kwamba wewe na huyo mtu ambao nani mko vizuri, mnawasiliana vizuri, mnashirikiana kazi nini, unaiweka pembeni tu.
Msanii gani ambaye umemiss kufanya naye kazi kibongo bongo?
Mimi sifanya naye kazi. Wengi nafanya nao kazi kwa haraka haraka sidhani.
Hakuna mtu ambaye umemiss kufanya naye kazi.
Yeah.
Na hakuna mtu ambaye unatamani kufanya naye kazi, unajua kufanya naye kazi kabisa katika career yako ya muziki, labda ni msanii mkubwa afu unatamani kufanya naye kazi.
Hapa Tanzania? Hapana, hakuna. Yaani ambao nilikuwa na wish wote nishafanya nao kazi.
Even Alikiba.
Yeah, nishawahi kufanya naye kazi pia.
Back in the days kabla hajajiunga Wasafi.
Kwa hiyo naona wengi ambao nilikuwa na wish wakati ndo bado niko na aso huko, nishafanya nao kazi, kwa hiyo kuna nachomisi.
Ili swali la mwisho kwako. Sometimes lawama ziko nyingi kwa maproducer kwamba mabinti wengi wanapokuja kurekodi huwaga wanakutana na challenge. Maproducer huwa wanawataka wale mabinti. Speak about nowadays tumeona kuna zile sheria namba 15, mteja atongozwi. Umeona hiyo sheria eh? Sasa sijui ni kitabu gani sikumbuki, lakini watu hiyo sheria. Ni kweli kuna baadhi ya maproducer wanakatisha ndoto za wasanii wa kike?
Kwa mimi kwa uzoefu wangu kwa haraka haraka, mabinti nao wanasababisha. Kwa sababu unakuta mimi nadhani binti akija kikazi kabisa, bana mimi nakuja kikazi, pesa yangu hii, nataka tufanye kazi, mtu hawezi kuwa na mawazo hayo. Lakini siona kama mimi sifanyi kazi na wasichana wengi, kwa sababu mimi niko kikazi. Yaani mimi niko kikazi, siko tu ile tu, mimi niko kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo akija wengi unakuta wanakuja kwamba sijui nisaidie, sijui nini nini, mimi naimba nini na nini na nini, hana mzigo. Yaani nikisema mzigo namaanisha mpunga. Sasa kwa producer mwingine ambaye labda ndo hivyo tamaa nini nini, sasa mtu hana mpunga unafanyaje? Si unaangalia option nyingine.
Kwa hiyo naweza kusema option ya pili. Kwa hiyo naweza nikasema wengi mabinti, yani asilimia kubwa wao ndo wanasababisha hicho kitu kitokee. Ya, kwa sababu unakuta producer anaona okay, mimi naweza nitakufanyia nini, anakubali nitakufanyia, lakini baadaye ndo hivyo. Na yeye anataka vitu vingine. Yes, amekufanyia bure, kwa hiyo naye anapata nini? Vitu kama hivyo.
So hizi waga zinategemeana kwa tuzeke 50 kwa 50 kwamba
Kwa sometimes wanasababisha wenyewe au sometimes unakuta pia ni tamaa za producer mwenyewe pia, vitu kama hivyo.
maji upata upepo, si unajua.
Vitu kama hivyo.
Big time tumepiga story za kutosha. Mi waga na kipindi changu ama assignment yangu waga nitaga zingua plug. Waga napenda sana kuzingua watu of course. Unavyokumbuka bendera ya Tanzania na rangi ngapi?
Bendera ya Tanzania 4.
Right?
Yeah.
Sure.
4.
Resumation hapo.
Kuna blue, black, njano na kijani.
Okay, Mheshimiwa Mipango, Phillips Mipango ndo anilie Vice President, right?
Nani?
Phillips Mipango ndo Vice President. Kabla hajawa Vice President alikuwa ni nani?
Hapo umeniacha hapo sijui. Yeah.
Basi big time la mwisho, Tanzania tumepata uhuru mwaka 1961. Sasa hivi tuna miaka mingapi ya uhuru? Kutoa miwili.
I say, na hapo umeniacha pia. Wanaanza kucalculate hapo, umeniacha kwa haraka haraka nimekosa hiyo.
Sababu tulipataga ngapi mtihani wa mwisho bana?
Mi zero. Yani hesabu kabisa nilikuwa empty kabisa yani.
Nashukuru kwa time yako.
Asante sana.
Bana, naitwa producer Lizer. Miongoni mwa vitu ambavyo leo tumeviona bana ni chain inaitwa Wasafi, WCB Wasafi, madini yenyewe.
Sio fake bana.
Okay.
Sio fake. OG.
Ngoja nishike, moja nyingine siku tutaje kuvishika vitu kama hivi bana.
OG.
Yeah, unaona. Inaweza kukukata ukishika usiku eh.
OG bana.
Okay, kitu chenyewe kile. Bana.
Picha ya Simba hapa.
Okay, Diamond, Simba mnyama. Simba.
Bongo Trendy TV.